Takwenda kujadili masuala mazima ya klabu yao, wapi imefifia, wapi imepoteza matumaini, na hatimaye watu walikuwa wanategemea ni wazi kocha atafukuzwa, lakini Yanga wamemrudisha tena Molin kwenye kikosi chao kama kocha msaidizi. Yanga sasa hivi ni wazi na makocha wasaidizi watatu,
Kwa nini wamemrudisha Molin na kwa nini walimfukuza?
hatujui sababu,
Ndio ujue kwamba watu hawako serious na vile, yani mpira wa Tanzania kwamba hivyo vilabu unavyosema makocha wala hawana mchango wote kwenye performance ya timu. Sijui umeelewa? Yaani makocha hawana mchango wote. Ndio maana leo hii anakuwepo, kesho anafukuzwa. Molin alifukuzwa, sasa hivi amerudishwa tena. Sijui umeelewa?
familia, lakini
Ndio hivyo sasa, kwa sababu alikuwa naye. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba wao wanataka tu kufanya kama ambavyo waliyafanya nani ndugu yao mwaka jana. Timu ambayo iliwafikisha mpaka finali kwenye kombe la shirikisho, lakini baadaye wakaja kuona hii timu haifai. Sijui umeelewa? Mwisho wa siku ametengeneza timu hii hapa imetokea kwenye makundi. Sawa? Kwa hiyo maana yake huko ni kukurupuka kwenye kufanya maamuzi. Alafu ni kuto kujiamini na jambo lako ambalo unalifanya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wao wamebadilisha, wameleta kocha wa makocha wasaidizi watatu, imagine. Ndio timu hiyo. Wale kuna vitu wanavifanya kwa hisani. Hauwezi wewe kuwa na kocha wa viungo ambaye huyo kocha unasema kwamba eti ndio kocha fitness coach, wakati huyo ni gym trainer. Ni gym trainer ambaye wapo tu wanataka wana train watu, wanaenda kuwa train akina dada kutengeneza shape, uenda kumpa kazi ya kutaka kwanza kwa hapa hapa mazoezi akina Pacome wawe fit, inawezekana vipi?
yule anapaka bleach kichwani.
Sasa unavyoona yule fitness coach yule. Mule kuna kocha mule. Ujanja ujanja tu basi, kwa hiyo ndo amemweka pale. Kwa hiyo tatizo sio kama walioni ujue. Matatizo wanayaona. Matatizo wanayaona, lakini kuyafanyia kazi hawataki. Wataendelea sana kufukuzana na kurudishana kila siku. Kwa hiyo wala sikutisha makocha, hata kama ukichukua makocha wasaidizi 30 40, point ya msingi ni kwamba mechi tu hizi ambazo zimetokea hapa katikati, mechi ambazo zimeenda chukuchuku, ndio maana mechi zimekuwa ngumu. Subiria watu waanze kutafuta sukari, waanze kutafuta ndimu, waanze kutafuta chumvi, uone kitachotokea kitu gani.
Mapumziko haya watu wanaenda kutafuta sukari na chumvi na ndimu.
Watu wanaenda kuangalia, wanaenda kutafakari upe inakuwaje jamani hapa.
Yeah.
Mbona sisi inaonekana wanaita mpaka uzushi magolikipa wao wamesukumwa kwenye boksi wakati kipa hajasukumwa, ionekane wao ndio wamekosea. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba timu yao hivi timu sio wanaongoza ligi.
Wanaongoza ligi.
Sasa shida nini? Kutoka sare.
Sare
Sare si ndio matokeo ya mpira? Au wewe timu ulitengeneza ipate kitu ipate matokeo gani?
sio kawaida kwa Yanga.
Sio kawaida wapi? Mbona kuna mashindano wamecheza miaka yote, miaka ndio hawajawahi kuchukua makombe? Sio kawaida kitu gani unasema sio kawaida nini? Yaani watu kujifanya kwamba sio kawaida kwa timu za Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wanasema timu hailizishi uwanjani.
Hailizishi uwanjani imewekwa lini? Ndio maana nikakwambiaje hizi timu za Kariakoo mashindano yakianza kwani wanaanza mashindano mangapi? Wanacheza mashindano mangapi yakianza mashindano? Wanacheza ligi kuu, wanacheza kama klabu bingwa au sio bwana? Wanacheza kombe la FA la hapa ndani. Makombe mangapi ya? Kwa nini kila siku inaonekana wanataka makombe mawili tu ili moja hawalitaki? Hawezi kulichukua.
Hawezi.
Wanafiki tu, hawana lolote. Wangekuwa wanafukuzana kwa sababu kosa kombe lile, ningeona wana akili. Sio ligi kuu Tanzania bara. Ligi ambayo wanacheza kwa maagizo. Uwanja hutaki kucheza, timu unaweza kuihamisha. Mechi toa huko uje ucheze huku kwa lazima. Unataka njoo ucheze, utake njoo ucheze. Wewe unasema hiyo ligi? Vipi bwana? Hawana lolote, ujanja ujanja tu.
Ni wazi tuseme Engineer Hersi Said amefeli usajili kwenye dirisha kubwa, amefeli usajili kwenye dirisha dogo.
Pale mwanangu kwa safari hii kama usajili enda na usimamia, akampiga tajiri. Kama yeye ndo anasimamia usajili, basi tajiri kampiga.
Buba Jamil.
Bwana kampiga wewe unamwacha kuwa unaenda kumleta Buba. Kisa nini ana mbio? Wajinge kwa mpira, wacheza kwa mbio, alafu wangecheza kina Usain Bolt. Kisa anaweza kukimbia sana, unakuja kumchukua yule. Unakuja kumchukua nani huyu? Striker yule ambaye amemtoa Tabora, si nani anaitwa yule?
Emmanuel Malengo.
Amekosa magoli ya wazi kinoma mechi ya juzi. Unakuja kutoka kumtia jamba jamba kocha. Waseka wako wanakosa magoli ya wazi. Malengo makosa magoli aliyokosa Malengo. Sio magoli ambayo anakosa Dube kila siku. Ila wanakuwa wanapigizana makelele. Waangalie namna kusajili vizuri.
Wanamwacha Faridi Musa achezi, Nshua Boy achezi, alafu wanalalamika wachezaji injury.
Na wanacheza kila siku wale wale. Wachezaji nakwambia hao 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 kila siku. Watafelishana sana. Kwa hiyo wamebugi kwenye usajili, usajili wao mbovu. Ndio maana hata kocha anashindwa kufanya rotation na kikosi kwa sababu anaona wachezaji ambao hawafanani kwa quality. Haya, unamtoa Pacome kwenye timu yao. Si ndio mchezaji wao bora? Unamuingiza nani?
Buba Jamil.
Unamuingiza Buba.
Lakini ni usajili wa kocha, usajili wa Buba.
Usajili wa nani?
Kocha.
Kama usajili wa kocha Kama usajili wa kocha na yeye vile vile kapiga 10%. Kama kweli ndio usajili wa kocha, kapiga 10% naye.
Buba na Depu.
Hamna kitu, hamna kitu. Steka huyo Depu uliomtaja ndio Steka ndo hamna kitu kabisa, afungi mpaka magoli ya cross. Sasa huyo mchezaji
Afanani na yule stoka wenu yule.
nani?
Yule stoka wenu Mkongomani.
Jean Jacques Kamanga Ngita hapa anaongea nawe sasa hivi kwa national team Kongo. Au angalia utofauti wa madaraja huo sasa. Yaani hapa tunaongea mimi na wewe tayari ameshaenda Kongo national team. Ah, huyu nani yuko wapi Depu?
Anaugusa majeraha.
Ah. Yuko dini. Ndio hivyo, kwa hiyo hiyo ndo madaraja ndio utofauti huo. Yes, huo ndio utofauti.
Wanacholalamika wachezaji wao wengi ni wako injury, tofauti na timu zingine ambazo wachezaji wake inaonekana performance wako wanacheza uwanjani hawako injury na timu yao kama inakamiwa sana hivi.
Katika timu ambayo inaongoza kuwa na majeraha wengi hakuna kama Azam FC.
Amfiki 9.
Tuna wachezaji wanaugua kibao, sio hatufiki 9. Wagonjwa pia tunao. Mtibwa alisema siku na wagonjwa wangapi? Kocha wao alisema siku na wagonjwa wangapi? Alisema karibia kikosi cha kwanza chote wanaumwa. Hakusema kocha siku ile kwenye press.
Lakini ndio waliocheza.
Hakuna cha waliocheza, yeye kocha ashakwambia wachezaji wake wanaumwa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hawa ikiwa imetokea nje, tatizo ndo nakwambia, tatizo ni kwa kama nguo zenyewe kauka nikuvae. Wachezaji kila siku ndo wao. Akitoka huyu mwingine hayupo tena wa kucheza. Si ndio maana nikamwambia akitoka Pacome anacheza nani? Ndio anakuja kumweka Buba. Umeelewa? Buba je, level yake sawa sana Pacome? Wanakuja kuona hapa hamna mchezaji. Sijui umeelewa? Anakuja kutoka Mudasiri acheze nani? Acheze Andambwile. Andambwile na muda sawa. Unakuja kuona hapa hamna kitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo maana yake shida ni kwamba kikosi chao hakiwezi kufanyika rotation. Na kama kikosi huwezi kufanya rotation, lazima waliokuwepo wanacheza kila siku wataumwa.
Izungumzie kidogo ile Djigui Diarra mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar.
Yule mchezaji sasa hivi inaonekana anawaweza yani. Yaani hamna sheria ambayo yani yeye yupo juu ya sheria. Huyo unamzungumza yule Diarra, yeye yupo juu ya nini? Juu ya sheria. Yaani haambiwi kitu. Hakuna sheria ambayo ipo kwenye ligi ya Tanzania inaweza kumwathiri yeye. Hawezi kufanya vitu kama vile mchezaji hata siku moja. Tena mbaya zaidi ni professional. Mchezaji wa kigeni ambao unakuja hapa Tanzania na watu wanaamini ni mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Unafanya vitu vya kipuuzi kama vile. Kweli kabisa. Alafu unataka kutengeneza mazingira uwatengeneze makosa marefali wa ile mechi. Ili ionekane kwamba wewe umefungwa goli kwa sababu wewe ulisukumwa. Baadaye zinakuja kutoka clip inaonekana wewe ndio uliosukuma. Imagine. Ni yake nini pale? Anataka kujihalalisha kutengeneza kuonekana ana mahusiano makubwa na washabiki wa timu yake. Sijui umeelewa? Ili ionekane kwamba yeye anaipenda sana timu. Lakini sasa kupenda kule anapitiliza. Namwambia kama kwenye kuswala kupenda hiyo timu anacheza yeye, kuna watu walichukua mpaka kadi za wanachama lakini wamefukuzwa pale asubuhi na mapema wameondoka zao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa kujifanya aonekana kwamba akiwa anataka kupigana na marefali, akitaka anakofisha na wenzake, ionekane ndo anaipenda sana ile timu, hamna kitu. Kama ana hasira kwa makosa ambayo ameyafanya yale, ameikosi. Mbona mambo yale kuyafanya kwenye timu ya taifa Mali? Kwani yeye si ametoa Mali yule? Kafungwa goli la kipuuzi kabisa, Mali inatoka kwa sababu yake. Mbona kukasirika siku ile? Anaona kwamba kwetu sisi kila anachokifanya, au sio kila anafanya, kila anachokifanya hakuna mtu ambaye atamfanya kitu chochote, sheria zipo juu ya timu yake yeye. Kwa hiyo hamna kitu. Amekuwa make pale lazima atachezea bani. Ana malungu mawili yule. Kamzingua refari, lakini kama haitoshi pia kaja kutoa lugha ya matusi nje. Sijui unanielewa? Lakini kama haitoshi vile kamsababisha kiongozi wake, rais wa klabu ameingia kwenye pichi muda ambao bado ulikuwa sio rasmi wa kuingia uwanjani. Pia ni kosa lingine. Ila yote kwa sababu ya upuuzi wake. Sasa unakuwaje mchezaji professional anasababisha mambo kama hayo?
Neno la kumalizia kwa mashabiki wa mpira na mwenendo mzima wa ligi kuu ya Tanzania bara inavyoenda, maana tumeshuhudia kabla ya kuelekea kwenye mapumziko haya, tumeshuhudia kuna marefali wamepigwa mvua ya miezi 6 na miezi 3 kwa kosa moja tu la mechi ya dabi, lakini kuna makosa kama hayo yamejirudia. Tumeona marefali wengine wameondolewa kwa mizunguko 3 tu ya mechi,
Ndo maana kama ndo ligi yetu ilivyo, ndo matatizo ya ligi yetu ndo yaone sasa hapa. Sisi refari wa mechi yetu sisi tumecheza mechi na Yanga. Refari ameenda kumfungia kwa kosa tena anasema kwamba manyima Yanga penalty. Wakati kiuhalisia wala haikuwa penalty.
lakini yeye mechi 3.
Sawa, lakini hakupaswa tu hata kufungiwa. Sio mechi yani hakupaswa kufungiwa kwa sababu kiuhalisia ilikuwa sio penalty. Sijui umeelewa, lakini ameenda amefanyaje, amefungiwa. Kwa hiyo mimi neno la kumalizia ni kwamba napenda tu nimalizie neno kwa viongozi wangu wa Azam FC, mechi na Simba tunahitaji tucheze Azam Complex. Basi. Yaani kusitokee tena blanda yoyote ya kusababisha kwamba mechi ya Simba na Azam ikaenda kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Haitwa kitu hiki kitu hakitopendeza. Tucheze Azam Complex. Hilo neno la kumalizia.
Waeke na ndimu.
Sasa swala la ndimu hilo watajua wao viongozi, lakini point ya msingi mshangazi uje Complex.
Shukrani sana.
Poa poa.